Utaratibu wa nauli unafanyikaje? Lini wananchi hawa watakuwa wanalipa kwa kupitia kadi? Waache usumbufu wa kuwa wanakata tiketi kila siku ili kuokoa pesa, lakini pia kuokoa matapeli wanaotengeneza njia za panya. Na mwisho, hakuna dereva kupaki gari. Kama dereva umekuja asubuhi kwa ajili ya kuendesha gari, ukipaki gari ni kinyume cha sheria, tutakukamata na tutakufungulia mashtaka kwa sababu wewe utakuwa umevunja sheria na mkataba wako wa kazi. Baada ya kusema hayo, wakatishaji wote wa tiketi na askari wote mlioko kwenye vituo vya mwendokasi mnapaswa kutoa huduma, sio kunyanyasa wananchi. Na niwaombe wananchi, mtakapoona mtu yoyote aliyoko kwenye kituo cha mwendokasi, awe ni dereva, awe ni mkatishaji wa tiketi, awe ni askari, wewe akikunyanyasa, cha kufanya mrekodi tu kwa simu yako, na ukishamrekodi kwa simu yako, ukiisambaza kwenye mtandao tutaiona. Mko wengi, hawawezi kuchukua simu za wote. Naomba tusikizane. Mko wengi, hamuwezi kunyang'anywa simu zenu zote. Tena akimnyang'anya mmoja, nyinyi huku upande wa pili mnarekodi. La mwisho, hamzuiwi. Kuanzia leo mna haki ya kupiga picha kwenye kituo chochote cha mwendokasi. Hakuna kuzuiwa mtu kupiga picha kwenye vituo vyote vya mwendokasi. Pigeni picha, na picha ninazozitaka ni zile picha za watu wanaowanyanyasa wananchi. Hakuna kumnyanyasa abiria. Nimeomba radhi, mtuvumilie, na niwaombe asubuhi hii wacha tukimbie tukatafute majibu ya kudumu ili tatizo la msongamano, kusukumana, kukanyagana, kutumika kwa tiketi vibaya liweze kupata majibu haraka iwezekanavyo. Asanteni sana na watakia asubuhi njema.